Watu wengi wanapotoka mashambani kwenda mjini kutafuta ajira, wanakuwa na matumaini kwamba maisha yao yatakuwa mazuri, lakini kazi inapokosekana, wengi hujipata taabani kutokana na gharama ya juu ya maisha, huku wengine wakishindwa kurudisha familia zao mashambani. Mashirika kadhaa yasiyokuwa ya serikali yaliamua kuwarudisha mashambani wale waliokuwa na hiari ya kufanya hivyo. Miezi mitano baadaye, mwanahabari wetu Susan Ndunda alizungumza na baadhi ya familia zilizorejea mashambani kwa hiari na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ni zaidi ya miezi 5 tangu baadhi ya wakazi wa maeneo ya Nyanza na Magharibi kuhamishwa kwa hiari kurudi mashambani baada ya kulemewa na maisha ya Nairobi. Mtaa wa mabanda wa Kibra na vitongoji vingine huwa na idadi kubwa ya watu wanaoishi humo. Katika eneo la Efshekwe Eshivira, kaunti ya Vihiga, tunapatana na Lona Otambo na mmewe.
Maji iko mbali, ndio sasa hii tumebarikiwa na mvua.
Hawa ni miongoni mwa wale waliohamishwa kwa hiari kutoka Kibra baada ya kuishi huko kwa miaka 28.
Kuzaliwa Nairobi, Pumwani, baba yangu alikuwa anafanya na kazi na railways. Ndio tukakutana na huyu kijana, tukarudi tena Nairobi kwa sababu ya matatizo ya boma.
Mary Nyaguga ni jirani ya Lona, naye anatoka eneo la Efsakami, kaunti ya Vihiga.
Niacha kazi ile nilikuwa nikifanya kidogo, yeye alikuwa anauza mtumba. Sikujua ugonjwa itakuja na imchape ghafla, ikanirudisha nyuma kabisa.
Tobias Ochengo Sano ana umri wa miaka 46 na aliishi mtaa wa Kibra kwa miaka 25.
Sasa wakati corona ilikuja, mambo zikaisha hivyo. Sasa ikabidi uanze maisha upya.
Shirika lisilo la kiserikali la Natural Capital Trust kwa ufadhili wa lile la Hungarian Malta yameweza kuhamisha hadi mashambani zaidi ya familia 50 tangu mwaka uliopita,
We have relocated 33 families to Siaya County, 11 families to Vihiga County, and 9 families to Kisumu County.
na kisha kuwasaidia watu hao kuanzisha miradi mbalimbali.
Tulipewa pesa tuanzishe biashara, mtu ajimudu polepole.
Sasa watu wakaniletea kuku hizo, tuling'ang'ana nazo.
Mary alirudi nyumbani mwezi Disemba mwaka uliopita na ni jambo ambalo limesaidia familia yake pakubwa.
Watu wa family walinipokea, ilikuwa ni shangwe kwao sababu hawakuamini. Si Mungu acha aitwe Mungu.
Lona na mmewe walitamani kurudi mashambani kwa sababu ya ukosefu wa ajira.
Sasa ile waliona tu mpango imeiva, kila mtu anakimbia mbio kuuliza, nipatie kwa namba ya watu. Hiyo mnadanganywa ama ni Illuminati? Ha? Mimi nilibeba mikono juu nikasema mimi naenda.
Paul Oginga na mkewe Serafina Wino pia walinufaika na mpango huu na wakaanzisha biashara ya kuuza bidhaa za elektroniki katika soko la Dago, kaunti ya Kisumu. Osano ambaye anatoka wadi ya Ombei huko Kisumu anajikimu kimaisha kwa kufanya biashara ya kuuza nguo na chakula.
Wakaniambia kitu tunaweza kusaidia, labda juu nyumba yako imeanguka, kama tunaweza kusupport kidogo, tengenezee nyumba hata kama ni ya mchanga.
The counties have opened up, and therefore there are a lot of opportunities in the counties across the country.
Ni hatua kwa baadhi ya wakazi wa maeneo ya Nyanza na Magharibi ambao wamekubali kuhamishwa kwa hiari kutoka maeneo ya mabanda ya Kibra kuja mashambani. Wamekumbatia maisha mapya na sasa wanaweza kujikimu kimaisha kwa njia mbalimbali. Naibu Kamishna kaunti ndogo ya Vihiga Florence Tawa anasema mara nyingi wazazi walioko mjini wakishindwa kupata kazi, hali hii hulazimisha watoto wao walioko mashambani kuacha masomo na kuanza kazi mapema.
Inakuwa ni changamoto katika kwenda shule, changamoto katika jamii. Mipangilio ya kurekesha hawa wazazi nyumbani itasaidia pakubwa zaidi.
Hata hivyo, mradi huu licha ya kuwasaidia wengi unakumbwa na changamoto kadhaa.
Sometimes the expectations of the beneficiaries are very high than we can afford.
Susan Ndunda, Runinga ya Citizen, kaunti ya Vihiga.